Abdalla Amana Sabuni ni mzaliwa wa Same Masandare. Navyoiangalia hali ya hewa ya huko tulipotoka na sasa hivi iliyopo, hali sasa hivi imezidi kuwa mbaya sana. Ukame umekuwa wa muda mrefu, umekuwa unatutesa sana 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 kwenye sekta ya ufugaji ambayo ndio sekta yangu ambayo ninaishikilia sana, kwa sababu Same sitazungumzia kilimo wakati kilimo ni cha msimu. Kuhangaika kwa sana sana malisho ya mifugo. Malisho ya mifugo yamekuwa ni shida mno, na mifugo inakufa kwa njaa sababu ya kukosa malisho, na sababu zote hizo ni kukosekana kwa mvua. Mvua hazinyeshi, ukame umekuwa muda mrefu sana, na sisi huku sana sana tunategemea mvua kwa kila namna. Tunachofanya ni kuangalia kule sehemu vijiji vya jirani wenzetu Mungu aliowabariki, tunahamishia ng'ombe kuelekea huko. Kama mfano sasa hivi mifugo mingi iko kisiwani, mifugo mingi iko wilaya ya Mwanga kwenye kijiji cha Karambandea kule, mingine iko sehemu fulani kuelekea Gonja wanaita Njiro Igoma. Kwa hiyo watu wanasambaa kufuata vile vijiji ambavyo kidogo vimebarikiwa kidogo kupata mvua za vuli. Mimi ninachowashauri wafugaji ni tufuge mifugo ambayo tunayoweza kuimudu, kwa maana kama kupunguza mifugo kama serikali inavyotueleza, tupunguze mifugo ili iweze kumudu maeneo. Na kingine, wafugaji tuwe na maeneo serikali tutengee maeneo ya mifugo, ya malisho ya mifugo, kwa sababu sasa hivi hapa wilayani tuishaingia kwenye mamlaka ya mji mdogo. Yale mapori tulikuwa tunayategemea sasa hivi yote yako ndani ya mji mdogo, na hatuna eneo kwa kweli la kufugia, ni la shida mno. Shauri serikali hasa halmashauri yetu ya wilaya ya Same ya kwenye kitengo cha misitu, kwa sababu najua labda kiko chini ya halmashauri ya wilaya ya Same. Misitu imekuwa inaharibiwa kweli kweli na wakata mikaa. Watu wanatoka huko porini, mfano kama mlima wa Ruvu kule, kuna watu ambao hawajulikani kwamba wanatoka mkoa gani au wanatoka wilaya gani, wako kule wamepiga kambi hapo porini, wanalala hapo hapo, wanaamkia hapo hapo, yani kazi ni kukata miti. Kwa hiyo nilikuwa naishauri sana serikali hasa kupitia mkuu wetu wa wilaya aihimize sana bwana misitu wawe wana focus sana hayo maeneo. Misitu imekuwa ndio chanzo kinachotuathiri sana hapa wilayani, kwa sababu kama mfano mlima wa Kwakoko miaka ya nyuma ilikuwa haukosi mvua, lakini sasa hivi unamaliza miaka 2 mlima wa Kwakoko haupati mvua. Mlima wa Ruvu tulikuwa tuna uhakika kabisa, sisi tulikuwa tunatoka pa Masandare tunahamisha ng'ombe pale kuelekea mlima wa Ruvu kufuata mvua zinazonyesha pale kwenye ule mlima, shauri ya misitu pale, lakini sasa hivi hamna mvua. Lakini vyote hivi vinachangiwa na kukata miti. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali iangazie macho sana kwenye eneo hilo la misitu.